Kutoka Dar es Salaam usiku leo tunawaletea wakazi wa hofia daraja la Msigani Ubungo kukatika na shimo mtaa wa Waterfront la lalamikiwa. Habari za usiku huu mtazamaji, popote pale ulipo, mimi ni Farhia Midle, karibu. Nikukumbushe tu kwamba habari hizi za jiji hivi sasa zinapatikana mubashara kupitia akaunti zetu za Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Baadhi ya wakazi wa kata Msigani Ubungo wamesema daraja la Makondeni limetoka nyufa, hali ambayo inaweza kusababisha madhara kwa watumiaji wake.
Kulikuwa na misukosuko ya hapa na pale kutokana na hali halisi, mvua ilikuja maji yakamega kwenye daraja hapo, na baadhi ya maeneo pia akafanyaje yakapata itilafu, kama hapo katikati kwenye daraja hapo panaonekana kwamba pamekaa hovyo. Inabidi tu serikali tuangalie kwa hali nyingine, kwa sababu hizi mvua zinavyozidi kuendelea kunyesha inakuwa ni mtihani, tena ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu maji muda mwingine yanajaa na yanakosa njia ya kwenda.
Daraja lilivyomeguka hapo na mvua inavyozidi kunyesha itakuwa ni hatari kwa upande wetu sisi sote na pia kwa wanafunzi. Kwa hiyo serikali pia inatakiwa iangalie pia kufanya mchakato wa kulitengeneza hili daraja, maana baadaye itakuwa changamoto kubwa, maana usafiri mwingi unapitia.
Kunapita bodaboda, pikipiki, gari. Sio daraja tu, hata barabara imekuwa mbovu sana yani. Sisi tunaomba tu msaada. Kuna tuseme kama hivi limeharibika hapa, barabara kama hivi mawe mengi hapa, tunaomba kidogo kuturekebishia.
Hii kipindi cha mvua daraja zote ni mbovu, na isitoshe hapa ni sehemu ambapo wafanyabiashara wanapita, mabodaboda, mabajaji. Kwa hiyo hii kipindi cha mvua hiki kimekuwa ni hafifu sana. Kwa kuna uharibifu hapa, kuona hapo madaraja hapo yameharibika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie hii daraja iwe vizuri.
Wafanya biashara, madereva na watumiaji wa barabara kubwa ya mtaa wa Waterfront wamelalamikia shimo kubwa lililopo kwenye barabara hiyo ambalo magari yamekuwa yakitumbukia na kuharibu vipuri.
Kwa kweli hili shimo ni la muda mrefu, na hususan sisi watumiaji wa magari tunapata shida sana, kwa sababu hili shimo liko katikati ya barabara. Kwa hiyo magari yanaingia, wanavunja springi, wengine wanapata pancha, wanapata basta, na wahusika wanatumia hii barabara. Kwa hiyo ni vyema leo mmepita ITV, wahusika walione hili shimo walishughulikie, na hii ni shimo tu la maji taka.
Shimo lina kero nyingi sana, limeshaua bodaboda za watu, magari yashaingia humo, tunatoa inavunja tairi, magari ya ITI yanayotoka. Ni muda mrefu sana.
Nini kifanyike?
Nitakuwa uongozi wa bandari uje ujitathmini kwa kushughulika na hilo nani. Sababu inatia watu hasara, magari mengi tu.
Tushalalamika sana kuhusu hili shimo, kuhusu maji haya, hajapata ufumbuzi bado.
Kuhusu hili shimo, Nini kifanyike hapa hapa?
Yaani hapo tusaidie kwa hilo,
Wafanye nini?
kuyatoa hili shimo, kufukia hili shimo, kuliweka sawa, itakuwa vizuri na tutakuwa tunafurahi wenyeji wa hapa yani.
Hili shimo bwana ni hatari kwanza. Kwanza ni kero. Alafu vile vile magari madogo yanatumbukia sana hapo. Lakini tumejaribu kukutana na hawa wadau, bado majibu wanayotoa haeleweki. Kwa hiyo shimo ni hatarishi.
Na maji huku pembeni yanakosa mwelekeo.
Haya maji pia nayo bado ni kero, kwa sababu kila mara nyingi watu wanateleza wanaanguka hapa kwa miguu, hata pikipiki wanateleza kwa hayo madimbwi haya. Juzi kati hapa kuna mtu ametumbukiza gari ndogo imetumbukia kwenye tairi hapa. Lakini mpaka sasa hivi bado liko wazi, hakuna chochote, hatua yote iliyochukuliwa.
Nini kifanyike?
Sasa hapo labda wadau tu wajaribu kufanya, waje waangalie miundombinu yao ili waweze kurekebisha.
Baadhi ya maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wameshauri kuchorwa upya kwa alama waendesha pikipiki katika maeneo ya kusimama watembea kwa miguu katika barabara mbalimbali ambazo kwa sasa zimefutika.
Unajua kwa sasa hivi serikali inaboresha sehemu za nani za barabara michoro, lakini sehemu za kupaki nani kwenye mataa, kujua kabisa hiki hapa ni kipengele cha kupaki pikipiki, sasa hivi vile hakuna. Sasa sijajua nani shida inatokea wapi hapo.
Nini kifanyike sasa?
Yaani tunachoomba sisi wananchi waendesha pikipiki tujue kabisa eneo letu la kupaki pikipiki ni sehemu hii hapa. Japokuwa sasa hivi wanatuwekea mstari, lakini tunaomba pia watucholee na ile alama ya pikipiki, tujue hapa ndo mwisho wetu.
Tunaposimama sisi waendesha bodaboda, Kwamba gari inasimama nyuma, mbele kuna michoro ya pikipiki na sisi kwamba pikipiki inatakiwa isimame kwenye mataa. Sasa ile michoro siku hizi haipo. Kwa hiyo unakuta bodaboda anaenda mbele kusimama, anaenda kwenye gazebo, inakuwa pia ni kosa kwa sababu hajui asimame wapi. Kwa hiyo tunaomba serikali irudie tena michoro, ichore tena alama za bodaboda wapi wanaposimama kwenye mataa pale, wanapofika kwenye mataa wasimame, kwamba sehemu ya kusimama hapa gari inasimama huku. Kwa ile michoro irudiwe tena. Sasa wanaboresha zebra tu, ile michoro ya bodaboda ya kusimama hawachori tena.
Wafanyabiashara wa mtaa wa Ukame na Mkunguni katika soko la kimataifa Kariakoo wameomba uongozi wa soko hilo kupiga marufuku utupaji wa taka ngumu katika mtaa huo na kusababisha kadhia ya harufu mbaya.
Kero iliyokuwepo hapa bwana, kuna wengine ambao wanakuja kumwaga taka hapa, yani zinatoa harufu vibaya mno, hata kukaa hapa inatupa tabu sana na shida sana mwana. Na walikuja wale jamaa wa TARURA wale wanaohusika na masuala ya takataka, kulikuwa na madebe haya yale makajenjere mawili yale mwana, yakaja akatoa. Walivyotoa mara ya mwisho nakumbuka waliwekaga kibao kwamba hamna kumwaga taka hapa, lakini bado watu usimamizi kidogo umekuwa ni ngumu, kwa sababu wananchi bado wanakuja kumwaga taka mwana.
Hizo takataka kwa kweli kwenye mtaa wetu zimekuwa kero. Wananchi wa hapa karibu ambao sisi tupo kwa ajili ya biashara zetu ndogo ndogo hizi, pamoja na watu wa madukani huwa wanalalamika, zinawasumbua kwa sababu harufu hapa inakuwa ni kikwazo, na kuna muda mwingine kama hivi mvua zinanyesha, taka zinaloana, zinakuwa zinatoa harufu.
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nashauri paiko na ulinzi wasimwage taka, au ikiwezekana hata manispaa waje wazuie ili eneo isimwagwe taka kabisa, kwa sababu inakuwa ni hatarishi kwetu sisi hapa, kama magonjwa kama sasa hivi kuna magonjwa aina mbalimbali, kuna kipindupindu, kuna nini, yani ni magonjwa hata fulani, kwa sababu hapa inaweza anaweza kainuka magonjwa ya mlipuko ikawa ni hatari kwetu sisi wote kiujumla, eneo hili tunaokaa, eneo hili tunafanya kazi maeneo haya hapa.
Baadhi ya wananchi wanaokwenda kupata huduma na kuona wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala wameomba kuwekewa alama za zebra kwa ajili ya kuvuka watembea kwa miguu ili kujiepusha na ajali.
Kusema kweli, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayojitahidi kuifanya. Binafsi nina mgonjwa huko ndani hospitali. Lakini kusema kweli hapa ni changamoto sana. Ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, iko haja ya kuwa na zebra eneo hili kwa sababu kuna ambulance, kuna bajaji, kuna pikipiki, kuna daladala. Kwa hivyo ikimpendeza tuwekewe zebra hapa. Wakazi wa maeneo ya hapa, tukiwa kama wenyeji wa wakazi wa maeneo ya hapa, lakini pia na wagonjwa na wageni wanaofika mahali hapa. Wengine wanapata ajali hapa hapa, amefika hospitali. Kwa hiyo tunaongeza wagonjwa na ni wengi sana.
Unajua hapa kuna wagonjwa wanapita hapa, huwa wanapata sana shida, kwa wanakuwa wanasubiri mpaka magari yasimame ndo wapite, lakini kama zebra ikiwepo hapa, gari inasimama yenyewe inampisha mgonjwa, anakuwa anapita kwenda kuchukua mahitaji yake. Wengine wanakwenda kununua madawa madukani huko, wanafanyaje, wanatoka wengine ndani kuja kununua juisi, kununua nini, kwa mahitaji ni mengi tu. Kwa sasa watu sisi tunaiomba serikali ituchoree hapa zebra.
Hatari sana kwa wanaokwenda hospitali na wanaotoka hospitali, umeona eh. Kwa hiyo inatakiwa hapa ipatikane hapa zebra hapa ili watu wavuke kwa usalama zaidi.
Baadhi ya wakazi wa jiji katika maeneo mbalimbali wameomba wakala barabara mijini na vijijini TARURA kufanya hima katika utekelezaji wa ukarabati wa ujenzi wa barabara za ndani ya mitaa iishe kwa wakati ili kuondokana na adha ya kukwama mara kwa mara kutokana na kuingia kwenye mitaa yao na ujenzi kuchukua muda mrefu.
Kwa kweli tunapata adha. Kwa mfano tumekuja hapa, tulikuwa tuna shughuli hapa, lakini magari yetu yakakwama. Kwa kiukweli serikali inabidi izifanyie kazi hizi barabara za ndani, maana zinakuwa na msaada mkubwa kwa kuingia mitaani huko. Mfano hii barabara yetu ni muda mrefu sana iko katika hali ngumu.
Mimi mmekuwa mkihangaika kunasoma gari hapa.
Magari sana. Si unaona hata sasa hivi jamaa kaja kutoa hapa, kuna gari nyingine imekwama kwa pale nyuma pale. Kwa hiyo kama serikali kama hivi inatutengenezea barabara kama hivi fresh, tunaona ni vizuri tu. Rais wetu anatufanyia vizuri kwenye nchi yetu ya Tanzania, mitaa kama hii hapa, si mafundi tunaona hapa.
Kwa hiyo muda mrefu kuna kokoto zilikuwa zimekuja pale, tumesubiria gari linashindwa kupita. Kwa hiyo kama hivi gari imekuja hapo ikisawazisha, kwa hiyo gari ikija kokoto mambo yanakuwa fresh pale.
Watumiaji wa barabara ya Zone kuelekea Msingani shule wamesema kufuatia ubovu wa barabara kipindi hiki cha mvua, gharama ya usafiri wa bodaboda na bajaji katika njia hiyo zimepanda.
Ni shida kama hivi, unaona bajaji na bodaboda basi. Na bodaboda wenyewe ndo kama hivyo wanashindwa kulipa hela. Hela nauli ni 1000, mtu anataka 2000, wakati ni sehemu 1000. Si unajua eh?
Kwa nauli huwa inapanda kipindi kama hiki.
Nauli kama hii kipindi inapanda kutoka pale Mbezi mpaka Msigani shule ya msingi 2000 badala ya shilingi 1000. Sasa uone kama hii inakuwa ni shida.
Anisha katika barabara zote ambazo zipo hapa Dar es Salaam unaweza usiipate barabara kama hii. Sisi madereva wenyewe bodaboda tunafanyia tu shida kwa kweli kwenye hii barabara, lakini kwa kweli inatuumiza na inatufanya hata tunaugua. Nadhani hali halisi inaonekana, yaani hapo wanaweza wakaita cha mtoto. Ukiendelea mbele hapo shule ya msingi hapo, ukifika kuna dimbwi ni bwawa. Ukiondoka shule ya msingi ukielekea mbele kidogo hapo kuna sehemu wanaita kwa Makaranga. Hapo ukifika sasa, yani ni bwawa kabisa la kufugia hata samaki. Na hamna sehemu yote pembeni ya kupenya ya kupita, kwa hiyo unaogelea lile bwawa. Kwa kweli unaweza ukajiuliza kwamba hivi hata kweli tuna viongozi? Na kama tuna viongozi, je, kweli wanapita hii kitu wanaiona? Na unajiuliza na kama wanaiona, hata unauliza kwamba sasa wao wanaelewa nini na wajibu wa nafasi yao ni nini kwetu sisi wananchi.
Sehemu moja panaitwa kwa ovyo 3000, sehemu ambayo bajaji 1500. Hapa mpaka Manzese bajaji 1500. Umbali wa kutoka hapo Mbezi kwenda hapo nauli 1500. Kwa hiyo kwenda Manzese mbali, lakini nauli 1500. Kwenda hapo ambapo nauli yake ingekuwa hata 700. Kwa sababu kipindi cha nyuma barabara ilikuwa afadhali, iko kama hivi. Nauli ilikuwa 700, 500. Sasa hivi kwenda kwa ovyo unaambiwa nauli 1500. Sometimes mvua ikionyesha unaambiwa 2000 bajaji. Bodaboda 3000. Kuna watu sometimes wanatembea sio kama anapenda, unakuta ana 1500 anatamani hawai. Kwenye bajaji kwenyewe unaambiwa 2000, ataenda vipi sasa? Inabidi atembee. Kwa barabara yetu hii ni changamoto, na kwa kama hamna viongozi, viongozi wapo.
Mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA imesema soko la bima liko salama kwa watu wote na limekuwa chachu ya kuchangia uchumi wa nchi kwa kuhakikisha serikali inapata mapato yake na kuchochea kasi ya maendeleo ya kisekta.
Kwa hiyo kupitia kikao hicho Tanzania sasa ni sehemu ya kujitangaza kwamba watu waje nchi mbalimbali zije ziweze kujifunza na kupata uzoefu kutoka katika uendeshaji wa soko la bima nchini.
Tumepata wasaa mkubwa wa kuweza kubadilishana uzoefu, lakini wenzetu pia wametueleza namna ambavyo masuala ya
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limeadhimisha siku ya familia za kipolisi kwa lengo la kuongeza mshikamano na kutoa fursa ya kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii.
Tulikuwa tuna zoezi la kufukuza kuku kina mama, kuna nazi, kukimbia na yai mdomoni na michezo mingine mbalimbali kama ambavyo mmeona. Michezo hii inasaidia nini? Sisi kama familia za kipolisi tunapokutana hivi tunakuwa kabisa kwamba sio muda wote kazi, lakini mara nyingine basi angalau hata kukaa pamoja kwa ajili ya kuburudika inajenga umoja, inatuletea nidhamu zaidi, lakini inajenga upendo.
Kwa kweli nimefurahia, mimi ni mara ya kwanza kuona shughuli za polisi, lakini nimefurahia kuona michezo mbalimbali ya watoto mpaka watu wazima. Nimefurahia sana na sherehe imependeza.
Nimefurahia sana tukio hili la Police Day. Hili linasaidia sana kujumuisha jamii kuwa pamoja na polisi, inakuwa inasaidia kwa sababu mambo mengi sana ya wanajamii, polisi wanakuwa kama wanajamii wanakuwa kama wanaogopa, lakini jambo kama hili la kushirikisha inakuwa wanafurahi na wanaona polisi wako karibu.
Nimefurahi, nimekuja hapa kujiunga na nyie. Tumecheza michezo mbalimbali mingi, kwa mfano kukimbiza kuku, kukimbia na gunia.
Kituo cha kulea watoto wenye mahitaji maalum cha Nazar Foundation kilichopo Wazo kinakabiliwa na upungufu wa vifaa vya mazoezi kwa ajili ya watoto hao, wakiwemo wengine wenye usonji na mtindio wa ubongo.
Kwa tumeleta hapa misaada ya vitu ambavyo vitawasogeza siku mbili tatu, zikiwemo Pampers, kuna sabuni, kuna mahitaji mengine ya usafi, mabeseni. Kwa hiyo tumekuja kuwaona. Mimi kwa kweli nawaomba wadau, watu wote wenye uwezo na chochote ulichojaliwa nacho, kuja sehemu kama hizi. Watu wana uhitaji, watoto wanatuhitaji.
Katika kituo chetu kama nilivyosema mwanzo, tunatoa huduma za mazoezi na huduma za elimu kulingana na hitaji la mtoto. Yaani kama hawezi kwenda toilet, tunamwezeshaje apunguze kujitegemea kwenye hali hiyo? Asiyeweza kusimama, tunamwezeshaje aweze kusimama walau aondokane na ule utegemezi wa watu wengine.
Wadau wameshauriwa kutoa huduma za fedha kidijitali hasa maeneo ya vijijini, kuunga mkono jitihada za serikali kuleta ujumuishi wa fedha na kuongeza chachu ya ukuaji wa uchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Mbali na upatikanaji wa bahati nasibu ya taifa kwa usalama na kuwa kipaumbele chetu, tunatambua kwa imani ni msingi na mfumo wote wa bahati nasibu ya taifa ni kupitia hatua za juu za kiusalama ambao Selcom kwa kupitia mifumo yao thubuti iko salama. Pia ikiwa pamoja na usimbaji wa data ambao ni data encryption, uthibitishaji wa viwango vingi, multi-layer authentication na uzuiaji na udanganyifu katika mifumo yao. Kila muamala utalindwa. Washiriki wetu wanaweza kushiriki na kucheza kwa uhakika wakijua kuwa miamala yao na ushindi wao uko salama.
Tunafahamu mambo sasa ni kidijitali, na kiukweli hatuwezi kutegemea mpaka mtu afike sehemu peke yake kuweza kupata huduma. Kwa hiyo tunafahamu Selcom Pesa ambayo ni application inayowezesha miamala mbalimbali aina yote kuweza kufanyika. Tunaita ni application ya kibenki. Selcom Pesa ipo sokoni na inafanya kazi kubwa. Kikubwa ni kwamba Selcom Pesa tunakwambia fanya miamala aina yote kwa makato madogo kuliko.
Mtazamaji, usisahau kuendelea kuchangia swali la kimajoto ambalo linahoji miundombinu inayokata mawasiliano kila mvua kubwa zinaponyesha. Je, zinawekewa mkakati wa kupata suluhisho la kudumu? Na mtazamaji, tunakaribisha maoni yako kuhusu habari hizi za jiji kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni x.com kwa anwani ya ITV Tanzania, Thread kwa anwani ya ITV TZ, Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania, YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania na Instagram kwa anwani ya ITV TZ. Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa kibonzo cha leo kama kilivyoandaliwa na msanii Nathan Mpangala. Karibu Nathan, uwanjani wako sasa.
Mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao.
Mwisho wa habari hizi za jiji usiku huu kutoka hapa ITV. Mtazamaji, kwa taarifa ya habari usikose kujiunga nasi hapo kesho saa 12 asubuhi na marudio yake ni saa 1:30. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea habari hizi za jiji, mimi ni Farhia Midle, asante.